Shalom, ni Ijumaa Mei 7, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema umetakaswa udhalimu wote. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, nalo linasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Yesu Kristo. Biblia inasema ndani yake tuna ondoleo la dhambi ama ukombozi kupitia damu yake, hata msamaha wa dhambi. Rejea Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14. Hii ina nguvu sana. Kwa sababu ya Yesu dhambi zako zote zimefutwa, zimeondolewa kabisa, zilizopita, za sasa na hata za siku zijazo. Haishangazi, ndio maana tunaitwa tuliohesabiwa haki naye. Sisi si wenye dhambi wa kawaida tuliookolewa kwa neema. Wewe si mnyonge kama vile wanavyoimba, neema ya kushangaza na tamu kiasi gani, sauti iliyoniokoa mnyonge kama mimi. Hata mwenye dhambi si mnyonge. Yesu hakufa kwa ajili ya wanyonge. Wewe ni mtu maalum. Thamani yako ni damu ya mwana wa Mungu. Ile damu, Biblia inasema, inakusafisha dhambi zako zote, inakutakasa udhalimu wote. Hebu tambua muundo wa sentensi ulivyo katika hali ya kuendelea ya kusafisha, ikimaanisha inatokea mara kwa mara kila unapohitaji. Tunaishi katika ulimwengu usio safi, ukiwa umejaa udhalimu mwingi unaotuzunguka. Wakati mwingine uchafu huu unatugusa, lakini ashukuriwe Mungu, damu ya Yesu Kristo inakusafisha udhalimu wote. Inatokea moja kwa moja, yani automatic. Haleluya! Hicho ndicho tulichokisoma katika mstari wetu wa ufunguzi. Haukusema utasafishwa baada ya kuomba msamaha wa dhambi zako, wala haukusema damu itakwenda kukusafisha dhambi baadaye. Hapana, hii si kwa ajili ya wakati ujao. Ni kitendo au mchakato unaoendelea moja kwa moja au automatic. Damu yake inakusafisha kila wakati hitaji linapohitajika au linapojitokeza. Hii ni haki kamili ya kisheria mbele za Mungu. Ndio maana anatuita sisi watakatifu, tusio na mawaa wala lawama mbele zake. Angalia Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 22. Kisha katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 anasema umeoshwa, umetakaswa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na kwa Roho wa Mungu wetu. Ahimidiwe Mungu aliye hai. Pata kujua, uelewe na kutembea ukiwa na ufahamu wa nuru ya neno la Mungu katika nuru ya haki yako, na hutakuwa na wasiwasi kuhusu dhambi kwa sababu asili yako katika Kristo haiko chini ya dhambi. Maungamo. Mpendwa Bwana uliyebarikiwa, wewe ambaye kwa rehema zako uliniokoa mimi na kunihesabia haki kwa neema yako, niwe mrithi wa uzima wa milele. Nafurahia maisha yaliyobarikiwa katika Kristo, nikitembea katika haki. Nimehesabiwa haki kwa vitu vyote ambavyo nisingeweza kuhesabiwa haki kwa sheria ya Musa. Maisha yangu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Masomo ya ziada yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Neno linasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Na pia kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8, neno linasema, kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Na pia kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 18 hadi wa 19 katika tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.